But unajua mama atakuwa na feedback yake kwenu. Kwanza kabisa, congratulations. Hata kwa kupata hiyo slot ya kufanya hii driving, nawaambia congratulations. Sababu the last time tulifanya hii program ilikuwa ni 2019 before tuende corona, ndio tulifanya driving tena. Na wakati tulifanya hiyo driving, mama alisema watu wapelekwe AA driving school, na tukamsikiza na tukapeleka watu AA driving school, but ilituletea audit issues mingi sana. Serikali inauliza, because wako na program na sisi ni serikali, kwa nini tunapeleka driving kwa private institution badala ya tufanye government to government? So number one, hiyo umesema that watu wafanyie course kwao, it might be a bit tricky. Kibit hawana branches na government inataka kama ni serikali we promote our departments. So hiyo ni lazima ingekuwa from government to government, and that's why mko hapa Kibit. Na mimi kwa sababu pia ninaongea kidogo na a few of you wenye wanafanya na najaribu kujua what they are doing, I will honestly say they are the best. Wale wengine wanaenda driving masaa ngapi? 2 kwa siku, wako kwa biashara. Hapa mnakaa siku yote. They want to make sure wewe utoki pale uanze kugonganisha gari. Ukifika pale wewe ni driver shupavu, unaendesha gari inaonekana umesoma. So appreciate them and support the program. Number two, NGAAF vile ina operate, we are doing empowerment. Na tunaambiwa empowerment, pia mtu ukimpatia kila kitu, they don't appreciate. When you give someone everything for free, they cannot value that thing. You have to give them a chance also to participate kwa ile kitu unamtafutia. Hata yule mtoto wako umezaa pale nyumbani, kutoka akiwa mdogo huu unampatia kila kitu. Akitaka hii chukua, akitaka hii chukua, huyo mtoto hataweza kujisimamisha kwa maisha. Lakini ukikaa ngumu kidogo, na ndio unaona there is a difference between the millennials and the Gen Z. Sisi kuna vile tulilelewa na kuna vile tunalea hao wetu. Sisi tulilelewa kukua ngumu. Hao nao they know everything comes in a silver platter. Sasa mtoto akipata ugumu kidogo, anasikia tu acommit suicide, maisha imekuwa ngumu sana, achukue gun ajishoot. You know they are doing all the crazy things. Lakini ukijua, ukiwekwa kwa hiyo moto unachomeka kidogo, inakutayarisha kwa maisha. So NGAAF, they are very clear on their mission that don't give everything. Give the recipient a chance. Ama hizo group wapatie chance pia yao ya kujimudu. Sasa hii mambo ya lunch na transport, labda mama county kivyake minus NGAAF ajue vile anaweza jikakamua. Huyu mama namuaminia sana, anaweza. Nataka mfanye kutoka NGAAF, sisi tumewalipia driving, tumelipa tuition fee, tumelipa license. Hii maneno kidogo kidogo yenye ilikuwa inahitaji tumelipa. Sasa tuachie mama lunch na transport. Mama anajiongelelea hapo. Alafu pale pengine vile nataka niwaambie mama, hii course iko na demand. So many people are flocking in the office, wanataka kupewa form, they apply for driving. Lakini sasa kwa sababu ya this financial imeisha, hatujaweza kuissue forms. So I think we can look forward to having another program like this next year, God willing, before we close for the time. Na wale tumepata hii chance, tafadhali, let's make sure we finish. Tukuwe na successful 266 driving licenses. Successful, si ndio? Asante sana. Mungu awabariki.